Kuwa mwanamuziki Snura kwamba kwa sasa hivi hajihusishi tena na mziki na ameacha, amemrudia Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa tutaka tuanzie hapa, ulivyoiona ile video kwamba Snura amemrudia Mwenyezi Mungu, ulijisikiaje na kitu gani unazungumza kutoka kwake?
Mimi Snura kwanza nimpongeze kwa jambo jema, lakini jambo alilolifanya ni la kwake yeye na Mungu wake, sisi alituhusu.
Okay.
Umenielewa? Ni la kwake yeye na Mungu wake, sisi alituhusu. Hakuna mtu atakayebeba mzigo wa mwenzie. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Okay.
Na mwanadamu ameumbiwa katika mwenye kukosea. Hakuna mwanadamu perfect kakamilika katika maisha yake kwamba yeye hakosei. Hakuna iko kitu. Kullu bani adam khata, Mtume anasema kila mwanadamu mwenye kukosea. Lakini mbora wa mwenye kukosea ni yule atakayeona mimi nimekosea kisha narudi kwa Mungu wako. Na Mungu yeye hana bifu la kuendelea. Unamuasi leo, kesho ukisema mimi narudi kwa Mungu, Mungu anakukubalia. Sasa Snura ni mtu ambaye amefanya makubwa. Yeye ndio mwanzilishi wa ile staili ya nini ile inaitwa ya chura sijui ile.
Chula na luka luka.
Niliwahi kuona ile kipindi sana. Na Mungu kamjalia na maumbile. Sasa yule ndio alisababisha mtaani ile staili ya chura ikawa imeenea. Alibeba dhambi kubwa sana ujue. Kwa sababu ukianzisha jambo ambalo lina dhambi watu wanalirithi hilo jambo. Kwa hiyo Tanzania nzima ikawa staili inakuja chura. Mwanamke akipitwa na matako makubwa anachura yule, yeye ndo mwanzilishi wa lile jambo. Kwa hiyo alibeba kitu kikubwa sana katika kwa Mwenyezi Mungu, kwamba ameanzisha jambo lenye dhambi, alafu lile jambo likawa linakwenda kwa spidi kubwa sana. Alibeba madhambi makubwa sana. Madhambi makubwa sana alibeba. Kwa sababu hata ukikuta mtoto mdogo ilikuwa ndio mahala nakwambia anacheza chura na luka luka chura sijui anafanya, ulikuwa mtihani mkubwa sana. Lakini ndio maisha ya mwanadamu yalivyo. Lakini mwanadamu mzuri ni yule ambaye anafika mahala akijiona amekosea, anarudi kwa Mungu wake, ya Rabbi nisamehe nimekosea. Kwa hiyo amefika mahala ametazama na Mungu amempa irhamu fulani, amempa ufunuo fulani, ufahamu fulani kwamba unapoenda sio mahala sahihi. Unless labda kuna mtu kampata kamwambia mbona hii njia sio sawa.
Mume wake amesema amempata mume wake na aliingia kwenye muziki kabisa, na inasemekana kwamba kwa mujibu wake yeye mwenyewe anasema aliyempata mume wake ambaye amefanya akawa hivi Snura wa sasa hivi ni mume wake, na alikuwa kwenye muziki, ameingia akakaa muda mfupi na akamwambia kwamba sihitaji uwe hivi, wamekubaliana kuwa kwenye mahusiano na mwisho wa siku matokeo kama hivi.
Sasa swali ninalojiuliza mimi, ikiwa Snura anamuombea Mungu, yani asiwe ameacha mziki kwa sababu ya shinikizo la mtu fulani. Umeelewa kitu? Awe ameacha mziki kwa moyo wake na kujua anachokifanya sio kitu sahihi. Umeelewa? Ikiwa ameacha kwa shinikizo la mtu fulani, basi ile ndoa ikivunjika, manake atalazimika kurudi kwenye mziki kwa sababu hakuacha kwa moyo wake wa kumuogopa Mungu. Ila tunachomuombea kwamba awe ameacha mziki kwa kujua anachokifanya ni kitu cha haramu.
Okay.
Sijui
Unamaanisha kwamba awe ameacha muziki lakini akijua kwamba Mwenyezi Mungu anakataza, lakini pia at least na kipato ambacho anacho kinaweza kumsaidia kuendeleza yote ambayo alikuwa ameyafanya zamani, sasa hivi ameacha.
anakataza. Kama pesa anayo, pesa anayo amepata katika hali yoyote kipindi kile cha ujahili wake, anaweza kufanya mambo mazuri sasa hivi. Kwa sababu ukishatoka kule unatoka na vitu vyako. Kabisa, yani wala hilo asilifikirie kabisa. Yani mazali ameamua kutoka katika dhambi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Na kuna kitu kwa kizungumza kilinistua sana. Snura nilimsikia kwanza anasoma Qur'ani, la uqsim biyaumil qiyama. Alisoma vizuri sana.
Okay.
Alisoma kwa sababu la uqsimu biyaumil qiyama, Mungu anaapa kwa siku ya kiyama. Wala uqsimu binafsi lawama, Mungu anaapa kwa nafsi iliyolaumiwa. Ayahsabul insanu allan najma'a idhama, Mungu anasema hivi, anadhani mwanadamu hatuwezi kukusanya mifupa yake baada ya kufa. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Mungu anasema hizi ncha hizi Ncha yako Max haitokuja kwangu, itakaa kwako. Na ya kwangu alisoma Snura. Maneno mazito nadhani yamemhofisha sana. Alafu pili akazungumza maisha ya duniani ni mafupi, hayana maana.
Hayana maana.
Na jinsi umri wake unavyokwenda, alishaona kabisa kwamba mimi sina muda mrefu ambao nitakwenda katika mwana wa ndani, lakini kuna maisha ya muda mrefu huko yanapokwenda hayana mahala pa kuyatafuta isipokuwa duniani. Hiki ndicho watu wanachojisahau. Ndio maana leo unakuta mtu anajisikia yeye nani, analinga kwa sababu ana pesa, analinga kwa sababu ana magari, ana afya nzuri, anakula vizuri, ana cheo, ananyanyasa watu kwa cheo chake, anajiona hakuna kumwambia kitu, humfanyi chochote, ukimuuzi kama ataweka ndani. Anadanganyika kwa afya, anadanganyika kwa umri, anadanganyika kwa cheo, anadanganyika kwa mali alizokuwa nazo. Hapigi mifano. Kile kiti ambacho yeye alichokalia, haangalii nyuma wamepita wangapi. Umeelewa? Hapigi mfano kile kiti alichokalia nyuma wamepita wangapi. Hapigi mfano hizo mali alizokuwa nazo wangapi wameziacha. Hiyo ndio kitu ambacho cha kuangalia katika akili.
Na nafikiria kwamba ataenda nazo
Ndio Mungu katika Qur'an anasema yasabu anna malahu akhlada, nadhani mali yake itamweka milele duniani. Yaani kuna mtu anafikiria hivyo kwamba mimi kwa hizi mali nilizokuwa nazo mimi nitakaa milele duniani. Na ndio maana inafika mahala mtu anakosa huruma, yuko tayari kuiba mabilioni ya pesa ya kuwadhulumu wananchi walioko chini, wanadhulumiwa kodi zao. Ye mtu mmoja anafagia zote. Swali unajiuliza, wewe unapeleka wapi hizo pesa? Yaani unaenda kufanyia nini hizo pesa? Kitanda unacholalia 5 kwa 6 kimezidi 6 kwa 6. Mbuzi mzima wewe huwezi kumaliza. Ng'ombe mzima wewe umalize. Ile hela wewe unapeleka wapi? Wakati zile hela zinatakiwa zitolewe kwa wananchi wa chini ziwasaidie. Mtu kakusanya peke yake. Kwa nini anafikiria mali yake itamweka milele katika dunia? Kaka, nikwambie kitu, duniani miaka 60 70 umemaliza. Asikudanganye mtu. Na ukitaka kujijua kwamba we maisha haya unakwenda nayo unaondoka, nenda nyumbani kachukue picha uliopiga mwaka 2000, alafu ile picha iweke ukutani, alafu chukua kioo ambacho ukijiona ukijitazama unajiona, kile kioo unacho kiweke ukutani, tazama sura yako 2000 na 2024 zinafanana.
hazifanani.
Kwa nini zifanane na wewe Max mmoja? Kwa nini zisifanane?
Umri unazidi kwenda.
Umri unazidi kwenda na ukifika mahala unakwenda. Yaani kila unapozidi kwenda mbele usitegemee kuna mahala utagota miaka 100 alafu utaanza 99, 98, 97, 96 alafu utarudi kwenye ujana. Hakuna iko kitu.
Ukishatoka umetoka.
Baba, ukicheza na maisha ya duniani umecheza na maisha yako. Hakuna best loser baada ya kufa, wala hakuna makaburi ya wazembe wajanja wakasepa. Sote tutakwenda. Ndo Snura alichokiona. Nimemsikia sana katika clip yake, story yake. Anasema maisha ya duniani ya mpito sana. Kuna siku ila namwombea Mungu asiwe kama Mzee Yusuf.
Mzee Yusuf.
Namwombea Mungu sana. Mzee Yusuf alishatoka kwenye taarabu. Na Mzee Yusuf mimi rafiki yangu sana. Mpaka leo tunapigiana simu. Na namwombea dua kwa Mungu, ya Rabbi mrudishe huyu katika mstari ulionyoka.
Okay.
Unajua shetani kiumbe kibaya. Watu wasilalamike, shetani kiumbe kibaya sana. Akiamua kukushika hivi anakushika wewe ufurukuti. Anakushikilia kweli kweli kutaka kukubomoa kweli kweli. Kwa sasa watu wanavomlani Mzee Yusufu, tusimlani, tumuombee dua. Shetani kamkamata kweli kweli, anatakiwa tumlinganie, tumuombee dua arudi.
Watu wanasema kwamba Mzee Yusuf amerudi kutokana na kukosa kipato, kwamba kujiweka sawa sawa, kama nataka nirudi kwa Mwenyezi Mungu at least niwe na kipato au awekeze sehemu.
Mimi Mzee Yusufu siamini kama hana kipato, kwa sababu mimi kwa Mzee Yusufu napajua kule Chanika nishawahi kwenda kwake. Nimeona kabisa kajenga bonge wa mgorofa na ana nje anauza matofali kibao pale, nimeona. Siamini kama hana kipato. Yaani kipato cha hela mboga Mungu kampa, wala sidanganye. Ila shetani kamkamata kumrudisha kule. Unajua shetani ukiona umepoteza watu wengi wanaanza kuongoka, shetani yuko tayari ya kufanya mpango wa kurudisha ili watu wapotee. Nikupe kisa cha Ibilisi, kwamba Ibilisi muhuni sana. Swahaba mmoja wa Mtume alikuwa anaenda msikitini, akafika mahala kuna tope hazioni, kipofu, akadumbukia. Ibilisi akafurahi sana, huyu kashachelewa msikitini.
Chelewa.
Yule swahaba akarudi nyumbani akaenda kubadilisha nguo. Wakati anarudi tena, Ibilisi kakaa njiani, yule mtu katumbukia tena pale pale. Akarudi nyumbani kubadilisha nguo mara ya tatu, alipotaka kutumbukia akabebwa juu juu.
Juu juu.
Akazoona unaenda wapi sasa? Akamwambia naenda kuswali nyuma ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Shida yako hiyo tu. Ndio Ibilisi akambeba mpaka karibu na msikiti, akamwambia ingia ndani. Jamaa akamwambia bwana tuswali wote, akamwambia mimi si swali, ingia nimekusaidia. Akamwambia we nani? Akamwambia mimi nimekusaidia tu, ukitaka mengine hapa atakuwa makubwa. Nitajie we nani? Akamwambia mimi Ibilisi, kwa taarifa yako.
Akamwambia wewe sio ibilisi wewe, ingekuwa ibilisi kashanitumbukiza na shimo la choo kabisa nisiwahi kuswali. Akamwambia mimi nimefanya vile na maana yangu bwege wewe. Ipi? Akamwambia mimi nawachelewesha watu kwenda msikitini ukatumbukia kwenye maji machafu. Nikasema ushachelewa kwenda msikitini. Kitendo cha kutumbukia kwenda kubadilisha nguo, Mungu alikusamehe dhambi zako zote.
Okay.
Mimi roho inaniuma, unasamehewa wewe. Uliporudi mara pili ukatumbukia tena ukabadilisha nguo, Mungu alisamehe ndugu zako wote kwa kitendo kile. Sasa ile mara tatu ungetumbukia, Mungu sinangesamehe kijiji kizima. Nikaona hapana, wewe nenda, wengine mimi nibaki nao.
Kwamba angesema mimi ningebaki na nani?
Ningebaki na nani sasa? Nikaona mimi bora nikupe pushi wewe uende huko, ndo shetani anavyofanya. Uenda shetani alimkamata mzee Yusufu, wewe ushaongoa watu wengi, usintanie nitakurudisha huko.
Takurudisha huko.
Na mimi Snura ndo namuombea Mungu, Mungu asimfikishe mahala hapo. Kama ameamua kutoka katika mziki aamue. Na nawaombea dua kina Diamond wafike mahala waache mtu kama Diamond yule mtoto wa Kiislamu anaimba miziki ile nyege nyegezi hicho meka nchomoe haieleweki, muziki anaenda kuimba pale uchi uchi tu, watu wanacheza uchi, wanafanyaje? Ile anabeba dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Yani anabeba yeye, anabeba na dhambi baadhi ya watu waliokuwa wamemfuata yeye kwenda kucheza ule muziki. Yote anabeba yeye yale. Sasa usijione maisha ya duniani ukaona na furaha. Isifikirie ukaisha maisha ya duniani ukajiona unakula vitu ukajiona wewe mjanja. Wewe sio mjanja blaza. Itafika mahala utaenda kukumbana na Mwenyezi Mungu. Kwani tukizungumzia wewe tajiri, kwani matajiri wangapi wameondoka katika dunia? Tukizungumzia wewe rais, kwani marais wangapi wameondoka katika dunia? Ameondoka Nyerere, ameondoka Mwinyi, ameondoka Mkapa, ameondoka Magufuli. Sisi tutabaki. Kwa hiyo sometimes unakuta maisha ya duniani yasikudanganye.
Baki.
Ukahisi kwamba wewe duniani kwa sababu una pesa utakula vizuri, utaishi, lakini ipo siku utaondoka. Ipo siku tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Sasa mtu kama Diamond asijidanganye kujiona ana wafuasi, anapata pesa, anafanyaje, anafanya ushenzi anavyotaka, leo mwanamke huyu, lakini yote yale ni maisha yanakudanganya. Kuna siku utalala katika mwana wa ndani, alafu utaulizwa dunia yako. Blaza, umekuja duniani huna kitu. Hiyo kumbuka historia hii kwanza. Umekuja duniani huna kitu. Lakini ulipofika duniani ukatafuta vitu. Duniani hapa wewe ukatafuta vitu. Lakini siku ya kuondoka unaondoka huna kitu. Lakini siku ya kukutana na Mungu anakuuliza kuhusiana na vitu.
Umevitumiaje?
Asante sana. Umevitumiaje katika dunia? Amefika mahala kwamba yeye ndo yeye katika maisha. Kwa sababu tu maisha ya duniani yanamdanganya, uonevu, dhulma, kunyanyasa wenzio, kufanyaje, hakuna mtu anayekuuliza kama ataweka ndani utaniambia nini, mimi ndo mimi, uniambie kitu chochote, utanionea katika dunia. Lakini wallahi kwa sababu nina imani kwamba kuna siku tutakutanishwa kwa Mungu, nitakushtaki. Yaani Mungu ndo hapo tu alipoweza. Maxi, Mungu kaweza hapo. Ingekuwa kwamba tunaamini, Mkristo anaamini kuna siku tutakutana kwa Mungu, Muislamu anaamini kuna siku tutakutana kwa wapi? Kwa Mungu. Hilo ndo Mungu katuweza. Kwa hiyo mimi nionee unavyonionea katika dunia. Wewe si una nguvu kaka?
Unaweza kufanya chochote.
Si unanifanya chochote, una bunduki, una askari, una kila kitu, unanionea. Kamata weka ndani, utaniweka, utanipiga, utaninyanyasa, utanidhulumu, lakini mwisho sio hapa. Tutaenda kaburini afu tutakutanisha kwa Mungu. Huko hakuna dhulma huko. Utanipa haki zangu, hakuna dhulma huko. Sio, umenielewa?
Nakuelewa vizuri kabisa. Kwa maana hiyo sasa alichokifanya Snura ni kitu kizuri kabisa. Wewe umezungumza kama shehe, lakini pia ni shehe wa kulingania, si ndio? Nafahamu hiyo kitu ambacho amekifanya Snura, na kikubwa zaidi wa kumpongeza ni nani kati ya mume wake au na yeye Snura mwenyewe?
Mimi nampongeza Snura, simpongeze mme wake. Cha kwanza nampongeza Snura. Lakini cha pili mme wake amefanya jambo kubwa la kumlingania. Lakini ulinganizi kama yule angekataa ingekuwaje?
Okay.
Kwani unafikiri Snura ana shida na mwanaume? Uko katika mambo yake anayofanya akutane na wanaume? Yule Mungu tukashampa nusura kwamba akili ishakaa sasa hivi unapoenda sipo. Umri unasogea kama alivyosema mwenyewe miaka 60 tutaondoka, lakini kuna miaka mingi tutakwenda kuishi, lakini tuitafute duniani. Mungu kamuongoa kwa yeye mwenyewe alivyotaka. Inshallah na Mungu tunamuombea dua, lakini na mume wake tunampongeza kwa kufanya juhudi ile hivi hivi, lakini moyo wake Snura mwenyewe ndio uliotaka kwamba hapa nilipofika sasa hivi narudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama ingekuwa hakukubali kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kulikuwa na haja gani ya kutangaza? Si angebaki tu na mume wake. Ukiona mpaka katangaza na anakwambia miziki yangu isipigwe. Maana yake nini? Maana yake nini? Kwamba amekaa amefikiria dhambi kubwa, na Snura akafanya dhambi. Yule chula, dhambi kubwa sana ile.
Ile ndio ilishika Tanzania nzima, chula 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 na luka luka chula, sijui anafanyaje ilishuka. Unajua mimi bwana, wasanii wa Tanzania sometimes wanachoimba mimi nakuwaga hata sielewagi mimi. Unajua mimi bwana, baadhi ya wakati Max nakaga, unajua nasikilizaga muziki mimi nakaga nasikilizaga yale mashairi. Najifunzaga yale mashairi nasikiliza. Sielewagi bwana wanachokiimba.
Anachokiimba. Au mafumbo mengi.
Yaani acha mafumbo. Mtu anavoimba mnaona kama vile mtu anatukana tukana watu, nyege nyegezi, chomeka nchomoe, unaingia kwamba machizi piga kelele, machizi twende kulia, machizi twende kushoto, na watu wanaenda hivyo. Machizi oe oe. Lakini mtaani ukiitwa chizi unataka kurusha ngumi.
Nitakurusha
Lakini kule unaitwa chizi oe unaitikia oe. Sasa hivi ndio imeingia.
sasa mko sehemu ya vibe.
Sasa hivi umeingia hiyo singeli, ndio sijawahi kuelewa hata siku moja singeli. Siku moja nimetazama hiyo singeli. Kama we msela ingia kati unye. Hii nini tena hii? Mtu anaimba hivyo singeli gani? Yapo mashairi unaweza ukaimba mashairi kwenye Uislamu sio haramu. Mashairi unaimba lakini yasiwe na vitu vitu miziki nini. Unaimba, tunaweza kukaa ukamwimbia mkeo. Mimi nikiamua kutoa mistari mimi sidhani kama naweza sana.
Toa. Unaweza kutujaribia hapo kutoa kidogo.
Sana. Umekaa na mpenzi wako, tulia makini, upendwe na mimi, tupendane kwa dhati, kama spana na nati, kupendwa ni raha, acha mzaa, nipende nijue, usinizuzue. Sijatoka hiyo.
Umetoka. Au twende tukarekodi.
Midhambi hiyo siwezi mie.
Sasa muimbie mkeo.
Kumwimbia mke wangu namwimbia nyumbani. Kumwimbia namwimbia, lakini kwenda huko sijui na watu wasinifate kuniambia shehe tunaitaka mistari hiyo.
Kwa mtu akikufuata bado nimeona ule mstari.
Sitaki. Sifanyi biashara hiyo. Na kama wanaoimba masela sasa hivi, mimi sijawahi kuona mtu aimba 1 2 3 naruka kama chatu 4 5 6 mvua za masika 7 8 9 washikaji wanatisha 10 naongeza najua mtageza.
Ufanye biashara.
Mwezi anaambia kamua baba, kamua baba.
Kama baba, kama baba.
Kamua baba ndo nini sasa? Kwa hiyo bwana mimi naweza, lakini Snura mimi nampongeza. Narudia tena, Mungu namuomba sana. Snura awe mfano. Mwangalia Johari anazungumza ujinga ujinga tu. Johari sijui ndo kazi, ewe kazi ya kumkufuru Mungu hiyo kazi bwana. Kazi sio ya kumkufuru Mungu.
Kwa sababu Snura anaweza kufanya kazi.
Nafikiri niliona Johari ana msanifu Snura hivi, hiyo muziki ndio kazi, sijui ndio nini, siwezi kuacha. Hawezi kusajua anachokisema yule.
Afahamu chochote.
Na maisha ya duniani ameshamtawala. Yaani anaona kazi bora ya kwenda kumuuzi Mungu ndio kazi ya kupata riziki. Na Mungu ana subira sana. Ingekuwa mimi na wewe sijui tungefanyaje. Yaani kwa watu wanaomwasi na riziki anawapa. Wewe unaweza. Yaani mtu anamfanyia mabaya na riziki vile vile anampa. Kwa sababu Mungu ana shida na wewe sasa hivi. Kuna siku atakukamata siku ya hukumu. Haya yote unayafanya Mungu anayaandika, lakini ipo siku ya hukumu mtakamatana. Kwa hiyo riziki utapata, maasi utafanya, kila kitu utafanya. Lakini ipo siku Mungu atakukamata ya hukumu. Kwa mimi namuhusia Johari sana, sizungumzi yale maneno. Sijajua Johari ni dini gani. Sijui kama ni Uislamu au Mkristo. Lakini kwetu sisi Waislamu hii habari ya miziki ni haramu. Snura ni mtoto wa Kiislamu. Na tena nimeona anasoma Qur'ani kwa sauti nzuri inayomtoa nyoka pangoni. Yule bwana akapata. Unajua ukikuwa na mwanamke yule ndani afu anasoma Qur'ani vile, unasikia raha sana. Wallahi nakwambia. Ukiona mwanamke kama yule afu anasoma Qur'ani namna ile, unasikia raha sana. Kwa hiyo nimwambie Johari asimsanifu Snura. Snura anajijua nini alichokifanya na anajua mbeleni kwa Mungu wake. Na mimi namuombea dua kwa uwezo wa Mungu.
Na amesema kwamba akifa asitupiwe mtandaoni. Hakuna hataki mtu yote posti picha yake mtandaoni.
Sasa hiyo unajua kuna vitu unafanya na kuna vitu unafanyiwa. Sijui unanielewa. Sisi tutakamata kauli yako kwamba asitupiwe mtandaoni. Lakini mtu akitupia,
Ndio hataki sasa amesema.
sasa utakatazaje wewe wakati ushakufa? Ila kauli yako Mungu ndio anaikamata kwamba hutaki lile jambo. Ila sasa watu wakikufanyia wewe huhukumiwi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo watu watakapotupia mtandaoni, wewe si haupo tena, utafanyaje? Wanatupia, wanafanyaje hivi, haupo. Lakini Snura kweli ana miziki yake mengine hatari. Huo wachula nakwambia huo hatari, utazame ule. Unaweza kuniuliza shehe umetazama? Ah, nitazama na mimi si mwanadamu. Sasa mimi mwanadamu kwani mimi bwana mambo mengine hata sinayo bwana, ujinga ujinga tu.
Wewe ulitazama.
Unajua bwana, mimi nikwambie kuna vitu katika maisha bwana haviepukiki bwana. Kwa mfano wanadamu tulivyoumbwa. Kila mwanadamu kaumbwa na matamanio na akili. Mungu katika dunia kaumba Malaika wana akili tu hawana matamanio. Akaumba wanyama wana matamanio tu hawana akili.
Okay.
Umeelewa? Wanyama wana matamanio hawana akili. Na ndio maana unakuta wanaweza kuwa msibani hapo wanakuja wanafanya jimai mbele yenu hawajali chochote. Lakini wanadamu tumeumbwa na akili na matamanio. Ukipungukiwa na kimoja wewe akili zako sio nzuri, mwanadamu hujakamilika. Lazima uwe na matamanio, lazima uwe na akili. Mwanadamu ndio alivyo. Akili itatumika kuyakamata matamanio yako yasikupeleke mbali. Lakini matamanio kila mwanadamu lazima anayo. Na ndio maana tunaoa. Kwa sababu ya nini? Matamanio. Ukimwona mtu anakuambia mimi na wanawake tofauti, huyu hajaumbwa na Mungu labda. Mwanamume yoyote lazima awe na wanawake. Yaani sio kuwa na wanawake kuishi nao, apende wanawake.
Pende wanawake.
Sio, umeelewa?
Zaidi ya mmoja.
Yaani
Zaidi ya mmoja.
kutamani utatamani hata zaidi ya mmoja.
Unaweza kumpenda mwanamke zaidi ya mmoja?
Unapenda, ndio maana sisi tunaoa wanne.
Wote unakuwa unawapenda au wote unawapenda?
Unawapenda usiwapende, utaoa mwanamke. Utaoa mwanamke usiyempenda. Sisi tunatakiwa uwe mwanamke fankiu mataba, wewe ni wanawake mnaowapenda na sisi tunaoa wanawake wanaowapenda. Unajua hekima ya Mungu nini? Ukitaka mfupi utaoa, ukitaka mweusi utaoa, ukitaka mweupe utaoa, ukitaka yani kila idara ya mwanamke ambayo wewe unaiona unaitaka utaipata. Lakini wewe unaweza kuwa na mke mmoja afu mtu ana vimada sita. Sasa huo mtihani.
Huo mtihani.
Umeelewa? Kwa hiyo mwanamume lazima atamani mwanamke. Lazima atamani mwanamke. Mwanadamu sharti la kutamani nilipo.
Okay, sawa sawa.